Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mambo vipi?
Poa poa kaka.
Wewe unaitwa nani kwa majina yako na unajishughulisha na nini?
Na kwa majina yangu naitwa Wilfred Joel Kalunju na ninajishughulisha na kuuza chocolate pamoja na kupima uzito kwa eneo hili hapa la Square.
Wewe ni mkazi wa wapi?
Ni mkazi wa Chang'ombe Extension. Yes.
Umepanga au wewe nyumbani?
Pale ni nyumbani. Yes, ni nyumbani lakini kwa maisha ya nyumbani sio ile kwamba nyumbani kuna namna na support. Yes.
Kuna namna lazima mambo mengine yaendelee.
Yes.
Yes. Sasa embu niambie kwa sababu nimeona wewe umeamua kujiajiri kwenye hii ya kuuza chocolate pamoja na kupima uzito pale. Hebu tuambie pengine biashara yako hii ambayo unaifanya wewe. Mtaji ni kama kiasi gani na pengine wewe hasa siku unaanza ulianza na mtaji kiasi gani na ilikuwa kwaje ukaanza?
Kwa mtaji ambao wa chocolate ina cost shilingi 10,000 kwa box moja kama hili. Lakini kama naongeza na bidhaa nyingine kama hii lip gloss ni 6,000. Maana yake 6,000 plus 10,000 na 1,000 ya nauli kwenda na kurudi ni 17,000. Ndio mtaji wangu mimi hapa. Na kutengeneza kwangu 17,000 ili ijizalishe, naweza nikazalisha zaidi ya 15,000, lakini maximum ni 15,000 per day. Yes.
Ambao wewe hii 15,000 wewe huwa unaingizaje? Yaani ukifika hapa asubuhi, nataka nipate hiyo rutini yako ya unatoka nyumbani. I believe kwamba ukitoka nyumbani wewe unatokaga na nguo zako tu nini ume
Yes, mimi kutoka kwangu nyumbani natoka na nguo zangu, frame naikuta huku. Yes, frame yangu ni hii hapa kwamba nikimaliza hapa naondoka mimi nyumbani. Sina tofauti na wengine ambao wameenda maofisini kwao na nguo zao na mizigo ambao walibeba. Ndio hivyo kwamba mimi natoka mimi na 15,000 yangu, 16,000 yangu nauli pamoja. Kwa hiyo hata ya chai itapatikana humu humu, ya chakula cha mchana itapatikana humu humu. Hivyo ndivyo ambavyo nafanya. Hiyo ndo routine yangu.
Na kikawaida, hebu niambie sasa, wewe kuna siku wewe unapumzika au siku zote 7 za wiki wewe unafanya kazi?
Au kuna siku za kupumzika, kwa mfano Jumapili napumzika, lakini pia Jumanne na Alhamisi huwa nafanyaga kwa masaa machache, baadaye naenda chache. Kwa Alhamisi nafanya masaa kama so 6 ni 7, alafu siku ya Alhamisi nayo Jumapili ndo nakuwa off kabisa. Yes. Kwa serious days za kufanya kazi ni Jumatatu, Jumatano, Ijumaa na Jumamosi.
Kwa kukuangalia kawaida mtu anaweza akasema huyu kijana bado ana umri mdogo. Embu niambie wewe pengine umesoma mpaka wapi na uliishia wapi hasa ukaona kwamba uingie kwenye hii biashara ambayo umeanza kuifanya?
Yes, elimu yangu mimi nilisoma A level lakini sikufanya mtihani. Niliishia 6 ile kutokana na changamoto za kifamilia na mambo ambayo yalikuwa nje ya uwezo wangu, sikuweza kufanya mtihani. Lakini baada ya hapo changamoto ambayo ilikuwa iliingia ndani yangu mimi ilikuwa ni ya hela, nifanyaje nipate hela sasa? Yes, nikabuni kwamba sasa cha kufanya ni chocolate. Lakini kuna mambo ambayo nilikuwa nayafanya, kitu kilichonipush mimi nifanye chocolate ni kwamba hakukuwa na mtu anayefanya kitu kama hichi kwa maeneo haya hapa. Yes.
Hebu niambie sasa, ilikuwa ni mwaka gani ambapo ulishindwa kuendelea na form 6, na kama utapenda hebu tuambie changamoto ilikuwa ni nini hasa? Ni wewe ulizingua au ilikuwa kuwaje?
Sikuzingua mimi, na ilikuwa ni 2020, 2020. Hapo ndipo nilitakiwa nihitimu form 6. Kwa kuwa ikawa shida ni ada, nikarudi mtaani. Kurudi mtaani nikawa nafanya mishemishe za mitumba. Yes, mitumba nimefanya, nikarudi Kariakoo, nakumbuka Kariakoo, Lumumba hiyo, Mnazi Mmoja, nikawa nazungusha mitumba. Lakini nikakumbuka kuna kitu Dodoma cha kufanya, sio mitumba tu. Dodoma kuna vingi vya kufanya. Kwa Dodoma hapa yani kuna vingi vya kufanya zaidi ya mitumba. Nikakumbuka kuna square. Baada ya kukumbuka kwamba kuna square, nikakumbuka kipi cha kufanya square. Kaona kuna kitu ambacho wengine hawafanyi. Biashara za 200 200 watu wengi wanazidharau. Kwa hiyo nikajisukuma kuja kwenye chocolate. Yes, kilichonisukuma mimi kuja huku ni kufanya kitu cha tofauti ambacho ni hichi hapa. Yes, kwa sababu gani? Mitumba tuko wengi. Kwa hiyo mimi nimejipush hivi kama unavyoona kwamba hapa eneo hili ambaye anauza chocolate mimi peke yangu.
Na hicho ambacho nilijicommit mimi kufanya cha tofauti. Yes.
Kwamba mimi Square nitakuwa nauza chocolate peke yake.
Basi chocolate peke yake, sito kujihusisha na kingine zaidi ya chocolate, ni kupima uzito. Hivyo ndo vitu ambavyo vipo eneo hili hapa.
Ambao kwenye kupima uzito kikawaida mzani ni kama shilingi ngapi?
Kununua ama kupimisha?
Kununua na kupimisha.
Kununua kwa hapa Dodoma ni shilingi 30,000, lakini kwa Dar shilingi 25,000 kutokana na maduka mengine unaweza kukuta mpaka 27,000. Yes, lakini kununua constant ndio 25,000.
Ambao kwenye 25,000 wewe unapimisha shilingi ngapi?
Napimisha 200.
Kwa hiyo wewe sehemu ambazo zinakuingizia hela unazo tatu. Unauza chocolate, unauza lip gloss pamoja na mzani ambao unautumia kwa ajili ya kupima. Hebu niambie wapi ambapo hela nyingi inatoka kati ya hii shilingi 15,000 ambayo umeniambia kila siku wewe huwa unaingiza.
Sehemu ambapo hela nyingi ipo ni kwenye ni chocolate na mzani, lakini sana sana ni kwenye chocolate. Kwa sababu ya nini? Ninachukua kwa shilingi 10,000 alafu ninauza mpaka 17,000. Nikiuza 200 200 itaingia 10,000. Ziko piece 100.
Ukiuza 200 200 ambazo pisi 100 utauza shilingi 20,000. Ukitoa mtaji wako shilingi 10,000 inakuwa shilingi 10,000 faida.
10,000. Yes. Lakini ninauza 300 500. Kwa pale nikicalculate kuna wateja ambao nishawazoesha kwamba akija huyu anachukua za 2000 na muongeza. Kwa pale nafanya faida yangu inaweza ikatoka 6,000. Which nikiuza matatu kwa siku 18,000 sio ndogo, au ikasogea mpaka 15,000. Lakini na mzani pia una hela. Una hela kwa sababu gani? Faida nilisharudishaga. Kwa hiyo kinachoingia hakijawa invested na kitu kingine. Nilisha invest kitambo. Kwa hiyo hata ikiingia 5,000 ni kubwa kuliko hii ambayo niliinvest kitu asubuhi.
Kwa kikawaida wewe mzani unakuingizia shilingi ngapi? Kikawaida ile kwa siku lazima iingie ni shilingi ngapi?
Kwa siku kawaida iingie 6,000 pia.
Mzani wenyewe ule mtu anakuja anapima pale anaacha 200.
Anaacha 200, japo kuna days zinatokea napima mpaka 8,000. Yes, kuna hizo siku zinatokea, lakini mimi kikawaida nimeweka 6,000 5,000 hapo. Yes.
Hii lip gloss ndio naona muda mrefu sana nimekuwa naona unabaki nayo hivyo hivyo.
Hii hapa ni zinakuwa kwenye begi, kwamba nikiuza zilizo kwenye begi napachika zingine. Yes.
Kwa nazo huwa unauza.
Nazo huwa nauza, nachukua dozen shilingi 6,000. 6,000 nikiuza 1,000 moja, maana yake faida tena ni 6,000. Yes. Kwa
Kwa kwenye dozens kwa zinakuwa 12 ambao ukiuza bukubuku ndo zinakuwa.
zinapata 12,000, maana yake natoa mtaji 6,000, inabaki faida 6,000. Yes.
Na siku ambayo unaingiza sana inakuwa ni shilingi ngapi?
Siku hiyo nikiona nimepiga mshindo mkubwa, narudi nafurahia na 35. Yes. But yes, sometimes natokeaga 40,000, ila zikiwa siku za sikukuu hii kutengeneza 50,000 kawaida.
Siku hiyo ni siku ambayo umepiga mshindi.
Yes, maana yake nauza kopo nyingi. Naweza nikauza kopo 5 nikichanganya na uzani nini napata hela.
Kwa kidogo maisha yanaenda.
Kwa kawaida out of hizi sikukuu huwa ndo hizo 15,000 20, 15,000 ni constant ambayo kawaida niipate. Yes.
Kuna mtu ambaye amemaliza chuo sasa hivi, kuna mtu ambaye amemaliza labda shule, yupo tu pengine yuko Dodoma hapa, anawaza kwamba sasa natakiwa nifanyeje au nifanyeje ili niweze kufanikiwa na mimi nipate ajira ambayo inaweza kaniingizia kipato kila siku. Ushauri wako kwake ni?
Ushauri wangu kwake, kwanza ubunifu. Yaani swala kubwa ni kuwa creative. So kuwa creative kwa ile degree ulosoma, kwenye mazingira unayoishi. Unaweza ukawa na degree au diploma sijui, lakini sio mbunifu kwenye mazingira unayoishi. Kwa hiyo mimi nachoshauri awe mbunifu, mazingira yake aangalie yanahitaji kitu gani. Mimi nilikuwa Dar Kariakoo, lakini nikaona no, kuna mazingira ya Dodoma kuna kitu yanahitaji. Yes. Kwa hiyo kwa walio Dodoma waangalie mazingira yao yanahitaji nini. Yes. So kwamba ni wakatishe tamaa waache kuapply kazi, no, wa apply, lakini kabla ya hizo kazi mtaani kuna vitu vingi vinahitaji wao kufanya kuingiza income ya daily income inakuja kwa kuwa creative. Yes.
Na hebu niambie sasa pengine toka umeanza. Umeniambia hii umeanza kufanya lini? Hapa Square.
Hapa Square nilianza mwezi wa 3 mpaka sasa hivi na miezi 6. Yes.
Hebu niambie pengine faida gani hasa ambayo umeipata mpaka sasa hivi ambayo unaweza ukiangalia hivi unasema kwamba bwana, hii biashara toka nimeanza kuifanya imenipa faida fulani.
Hii faida ambayo imenipatia kwanza imeniwezesha niwekeze kwenye kilimo kupitia hii.
Nikawekeza kwenye kilimo kwamba nikawaza, saa nafanya hii hela yangu nikiwa na isave, kuna vitu vinatokea nitavisolve, lakini hivyo vitu naweza nikavisolve, lakini sio vya kuingiza kitu. Kwa nikasema hapana, ngoja nikawekeze kwenye kilimo. Nikaenda kwenye kilimo nikawekeza kule, nikakodisha shamba. Yes, baada ya kukodisha shamba
Pengine ulikodisha shamba kiasi gani na ulitumia gharama gani mpaka umemaliza kulima?
kukodisha shamba nilikodisha kwa 30,000 30,000 kwa ekari 5 150,000.
Ulikodishia wapi?
Nilikodishia Kiteto. Yes, kuna sehemu Kiteto huko. Nilikodisha kwa shilingi 30,000 30,000 ekari 5, maana yake 150,000. 150,000, kuna kulima kwa trekta 30,000 30,000 pia. Means inakuwa 300,000 plus ya kukodishia. Lakini kuna wafanyakazi wengine inabidi wale pale. Nao pia nilisolve. Kwa haraka haraka ili gharimu kama 800,000. Yes.
Kwa eka 5.
Kwa ekari 5. Yes.
Na niambie sasa, pengine umeshavuna? Maana sasa hizi kipindi hicho watu washavuna vuna sasa hivi.
Kuvuna nimevuna. Yes, kuvuna mahindi yakatokea pale gunia 15, alizeti pia nililima ikatokea kama 3. Kwa hiyo nasubiri
Ni 15 ni gunia 15.
gunia 15 za mahindi. Mimi nililima mazao mawili, mahindi na alizeti. So kwenye yale 15 na vuta vuta muda, kuna target ambazo tumejiwekeaga wakulima wadogo wadogo kwamba ikifika mwezi huu hapa chakula kinakuwa shida. Kwa hiyo unapokwenda kuyapush kuna hela kubwa itatokea pale. Kwa hiyo ikitokea pale sijapata kiwanja mjini hapo.
Kwa hiyo wewe umetarget kama shilingi ngapi hivi kwenye mahindi yako?
Ikifika kwenye 120,000 mimi nauza. Yes. Kwenye hizo gunia 15 ukikalculate 120,000 120,000 kuna hela hapo. Yes.
Ambao unaweza ukafanyia mambo
Ukafanyia mambo mengine. Lakini out of that kwamba nitatoa na kidogo ili kukuza mtaji wa kukodishia nyingine tena, isiishie pale, nisiridhike pale. Kwa hiyo kutoka 5 naweza nikaongeza 5, mwaka kesho kutwa 5, mwaka 5 5 5 kufikia 100.
ukafika mkulima mkubwa.
Yes, hivyo
Kwa hiyo lengo lako ni kufikia eka 100.
kufikia ekari 100.
Ekari 100 ndio lengo lako.
Hilo ndo lengo langu.
Aya, na pengine lengo lako sasa kwenye biashara?
Kwenye biashara lengo langu kubwa ni kuwa na frame kubwa ambao watu wa Dar watakuja hapa Dodoma, sio sisi tuende Dar. Yes. Kwa kama nitafuata mizigo China, bandari iko Dar ndio, lakini hata hapa pia watu wanaweza kufuata mzigo hapa. Maana tunaona kuna wengine wanafuata mizigo Mbeya wanaenda Dar kwa sababu tukule ni boda, lakini hata Dodoma inawezekana. Alafu kitu kingine kwamba hapa ni makao makuu, pawe na heshima yake, pana hadhi yake hapa. Si ndio? Yes.
Bana, asante sana mwaneshi. Na kila la heri.
Kila la kheri pia.
Asante sana.
Njema sana kaka.
Asante sana.
Shukrani.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.